بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1446, katika darsa ya tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelee na tafsiri ya juzu amma, na tulikuwa tumeanza tafsiri ya Suratul Mutaffifin, na leo biidhnillah ta'ala soma kuanzia aya ya 7 mpaka aya ya 13. يقول الله سبحانه وتعالى: كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. Na kikao kilichopita tulieleza kwa ujumla maana ya hizi aya. Nitasoma tarjama kisha moja kwa moja niingie katika tafsiri ya Imam Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi. Kalla inna kitab al-fujjari lafi sijjin. Hasha, hakika maandiko ya ukosefu bila shaka yamo katika sijini. Na tulieleza kuwa tafsiri yake hapa aliposema kalla, ay laysa al-amru kama tasawwartum, ili jambo halipo kama mnavyosawirisha, kama mnavyofikiria nyinyi. Min annahu la ba'tha ba'da al-maut, jambo haliko kama mnavyofikiria nyinyi kuwa hakuna kufufuliwa baada ya kufa, haliko hivyo. Kisha akasema inna kitaba al-fujjar, hakika kitabu cha watu waovu, ahlul fujur, katika makafiri na wanafiq, la fi sijjin, hakika kitabu cha wakosefu bila shaka na maandiko ya wakosefu bila shaka yamo katika sijjin, katika ardhi ya chini kabisa, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah. Wama adraka ma sijjin, na kitu gani kitakujulisha hiyo sijjin? Kitabu marqum, kitabu kilichoandikwa. Wailun yawmaidhin lilmukaththibin, ole wao siku hiyo kwa wanaokadhibisha. Alladhina yukadhibuna biyawmiddin, ambao wanaikadhibisha siku ya malipo. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, wala haikadhibishi siku hiyo ila kila mwenye kuruka mipaka, mwenye madhambi. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, anaposomewa aya zetu yeye husema hivi ni visa vya watu wa kale. Kalla bal, hasha, bal arana ala qulubihim ma kanu yaksibun, bali yametia kutu juu ya nyoyo zao hao waliokuwa wakiyachuma. يقول الإمام السعدي رحمة الله تعالى عليه: يقول تعالى: كلا إن كتاب الفجار. قال: وهذا شامل لكل فاجر من أنواع الكفرة والمنافقين والفاسقين. الإمام السعدي رحمه الله تعالى sema hii aya ingia ndani yake kila mtu muovu, awe ni katika makafiri, awe ni katika wanafiq, awe ni katika fusaq. Bimaana si kafiri lakini ni fasik, muovu. La fi sijjin, Hiyo sijjin yenyewe qala thumma fassara dhalika biqawli, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaifasiri hii sijjin kwa kusema wama adraka ma sijjin kitabun marqum, ay kitabun madhkurun fihi a'maluhum alkhabitha. Sijjin ni kitabu ambacho ndani yake kumetajwa matendo yao hao watu waovu yaliyo maovu. Wasijjin almahallu ad-dayiq ad-dank, na sijjin ni sehemu iliyo na dhiki, iliyo na tabu na dhiki. Wasijjinun dhiddu illiyin, na sijjin ni kinyume cha illiyin, alladhi huwa mahallu kitabi al-abrar kama sayati. Illiyin ni sehemu ya vitabu vya watu wema kama tutakavyoona katika aya zitakazokuja mbele. Waqad qila, na yasemekana pia, inna sijjin huwa asfalu al-ardi as-sabi'a ma'wa al-fujjar wa mustaqarruhum fi ma'adihim. Na hii imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sijjin ni ardhi ya chini kabisa ya saba, ambayo ni sehemu roho za watu waovu huwekwa, na ndiyo mahali watakapokaa kesho akhira, sababu Jahannam iko katika al-ardhi sufla kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio roho za watu waovu huwekwa huko. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwa kirefu namna roho inavyotolewa ya mtu mwema na mtu mwovu, na malaika wanapokuja kuitoa ile roho ya mtu mwema huitoa vipi na roho ya mtu mwovu huitoa vipi. Huyu mtu mwovu anapotolewa roho yake, mwanzo hupata tabu sana katika kutolewa roho, kisha ile roho ikiwa yapandishwa juu na malaika haitafunguliwa milango ya mbingu ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala sema la tufattahu lahum abwabu as-samaa, kwa hiyo hawatafunguliwa milango ya mbinguni. Kisha ataamrisha uktubu kitaba abdi fi sijjin fil ardi sufla, katika hadithi sahih. Kwa hivyo kitabu chake kitawekwa katika sijjin, ardhi ya chini kabisa. Na hii ni kwa sababu matendo yake yalivyokuwa duni, basi akawekwa sehemu duni kabisa, na roho yake iwekwe katika sehemu ile ya adhabu, waliyadhu billah, kinyume na watu wema. Kwa hivyo hii sijjin iko katika ardhi ya chini ya saba kabisa, ndio sehemu wanaokaa watu waovu, roho zao wekwa kule. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wailun yawmaidhin lilmukaththibin, ole wao siku hiyo wanaokadhibisha. Wanaokadhibisha nini? Thumma bayyanahum biqawlihi, akawabainisha kwa kusema alladhina yukadhibuna biyawmiddin, ay yawmul jazaa, yawmun yadinu Allahu an-nasa fihi bi'a'malihim. Yawmuddin ni siku ya malipo, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa watu kwa matendo yao waliyofanya hapa duniani. Na wakati watu watakapokuwa walipwa kwa matendo yao kesho akhira, mwanadamu atakumbuka mengi sana aliyoyawacha katika khairi katika hii dunia, atamani lau kama angelikuwa ameyafanya. Sasa hivi sisi twaishi katika hii ardhi katika maisha ambayo ndiyo maisha ya kufanya amali, ya kufanya matendo. Na wengi katika sisi tupoteza umri wetu katika mambo ambayo hayana faida kiukweli. Ukitizama wengi sana, yani waweza kumkuta mtu afanye jambo halina faida na yeye katika dunia yake wala katika akhira yake. Na mu'min hawi hivyo. Ni moja katika mawili, ima wafanye jambo ambalo litakunufaisha wewe katika dunia yako hukatazwa, Jambo la mubah, au ufanye jambo ambalo litakalorudia khiri yake na manufaa yake katika akhira yako. Lakini umekaa tu, huna la kufanya, la jambo la kusaidia wewe katika dunia wala jambo la kusaidia wewe katika akhira. Ule wakati ule tunaopoteza sisi katika jambo ambalo halina manufaa yoyote, wakati ule watu wanapohesabiwa utaukumbuka wote. Wacha kusema huko akhira, mauti yanapomfikia mwanadamu, hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un. Mauti tu yanapomfikia mwanadamu atamuomba Allah lau kama atampa muda amregeshe hapa duniani afanye mema, la'alli a'malu salihan fima tarakt. Atatamani lau kama aregeshwe hapa duniani afanye mema. Hivi wewe ukitizama, ukienda makaburini pale, wewe waona jambo gani wanalolitamani wale walioko katika lile kaburi au pale makaburini? Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi, siku moja alikwenda kuzika, akamkuta bwana mmoja hivi kama yuko katika ghafla. Akamuuliza, nataka kukuuliza, hao watu waliozikwa hapa, waliozikwa watamani nini hao? Na wewe kwa mfano leo ni wewe ndio tumekuzika hapa, kitu gani utakuwa wakitamani wewe? Asema mimi naona hao watamani, na mimi nilitamani niregeshwe duniani niongeze mema zaidi na zaidi. Na hajafa huyo. Amwambia, sasa hivi huko duniani, kwa nini usijiandae saa hii kabla hujakwenda ukajuta? Kwa sisi tuko katika wale watu wa peponi watakapoingia peponi, kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Sisi tuishi katika hizo al ayyamil khaliya, hatujakwenda katika barzakh wala hatujafika katika al-maad al-akhirah. Lakini kila mmoja wetu katika sisi tuliohudhuria hapa na wengine, naweza kusema kuwa ipite miaka kama 200 hivi, sote tuko katika hii ardhi, tutakuwa katika tumbo la ardhi, mimi, wewe, fulani na Allah, tutakuwa na watu wengine hapo, natarajia hivyo. Lakini Allah aweza kumpa mtu umri zaidi ya hivyo. Lakini hapa sasa ujiulize, kwa nini tuende kule tujute na wakati bado tuko hapa? Tusijibidiishe katika kufanya matendo mema kabla haijafikia huko katika siku ya malipo, ambapo watu watajuta, watatamani lau kama wangefanya mema katika huu ulimwengu. Hata ukawa na nini katika dunia, Allah amekufungulia katika dunia, ukawa kama mfano wa Qarun, una kila unachokihitajia katika dunia. Wallahi, yakija mauti utaona yote ulionao yalikuwa hayana maana yote. Kila ulichokuwa nacho katika dunia si chochote. Pale anapofikia mauti utatamani lau kama utatoa sadaka, utafanya mema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja yule ambaye amefikiwa na mauti, qulta li fulanin kadha wa li fulanin kadha wa li fulanin kadha wa qad kana li fulan, khalas, si yako tena. Na ndio maana hakubali wasia katika mali yake yule ambaye yuko katika hali ya kuondoka duniani, atatoa mali yote, watoto wake awache bila kitu. Yani lau kama mtu angelikuwa ule wasia wake watabikishwa wakati atolewa roho, jengeni misikiti, jengeni madrasa, jengeni visima, fanyeni hivi, atatoa mali yake yote, maana ajua si yake tena. Lakini waqad kana li fulan, khalas, si yako tena, ni hao warithi wako. Mtu atakikana haya mambo ayazingatie makini sana, kuwa iko siku atakwenda mbele ya Allah subhanahu, na hii haina shaka. Allah subhanahu wa ta'ala ametia katika kutilia mkazo ili jambo kwa viapo waliposema walikufu, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wale waliokufuru kuwa hawatafufuliwa kamwe. Allah amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam aseme, qul bala wa rabbi latub'athunna, Na apa kwa Mola wangu mlezi mtafufuliwa nyinyi, wala msiwe na shaka na hilo. Na katika maneno ya watu wema, rabbana innaka jami'un nasa liyawmin la raiba fihi, ni siku ambayo haina shaka ndani yake. Kwa hiyo hawa waliikadhibisha hiyo siku, lakini Allah asema wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin ay ala maharimillah mutaaddin min alhalali ila alharam. Hawaikadhibishi hii siku isipokuwa wale waliotupa mipaka wakayafanya aliyowaharamishia Allah subhanahu wa ta'ala, wakavuka mipaka kutoka katika halali wakaenda kwenye haramu. Na wewe tazama makini, hata sasa hivi tunavyoishi sisi, hawa kufaru ukiangalia siri ya wao kukadhibisha ni kwa sababu ya yale wanaoyafanya katika hii dunia, katika mambo ya haramu. Aona kuwa mimi nikikubali kuna yule aliyeniumba na ameniwekea sheria za kuzifuata, kuna mengi nitayakosa, sababu ashazoea kuyafanya ya haramu. Na kwa kweli lau kama mwanadamu angezingatia hayo ya haramu hayana manfaa na yeye, hayana faida na yeye. Lau kama angejifunga na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale ndiyo yana manfaa na yeye. Lakini kwa kule kuparamia yale maovu na kuyafanya yaliyo haramu, yakampelekea yeye mpaka kukadhibisha. Tena athim, ay kathirul ithmi, mwingi wa kufanya maovu na madhambi. Fahadha yahmiluhu udwanuhu ala at-takdhib, huyu ule uadui wake wa kutupa mipaka ndio uliompelekea yeye katika kukadhibisha. Na hivi ndivyo ilivyo, madhambi ni sababu ya kumfunika mtu kutoiona haki na kutoikubali haki. Aweza kuwa iweiona ile haki mbele ya macho yake, wamwambia hii hapa ni rangi nyeusi, yuiona nyeusi, kinasema nyeupe, hataki. Asa sababu iliyompelekea kule ni haya maovu anayoyafanya. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Ule moyo ukishachafuka sasa wafanya upofu, ile haki haikubali wala kuifuata. Qala kathiru al-ithmi fahadha yahmiluhu udwanuhu ala at-takdhib wa yujibu lahu kibruhu radd al-haqqi, na kile kibri chake alichonacho champelekea yeye katika kuirudisha na kuikataa haki. Walihadha, na kwa sababu hiyo, idha tutla alayhi ay ayatu llahi dalla ala alhaqi wa ala sidqi ma jaat bihi ar-rusul, anaposomewa aya za Allah ambazo ni dalili juu ya haki na ukweli waliokuja nao mitume wa Allah, kadhabaha wa anadaha, ukadhibisha na kufanya inadi. Waqala, kisha usema kwa madharau na kibri, asatirul awwalin, hizi ni ngano na visa vya watu wa kale, msituletee bana, hebu msituletee bana mambo yenu. Na kuna wengine waliyadhu billah, Muislamu mtu asema maneno kama hayo, waliyadhu billah, msituletee bana, hata sisi pia tunsoma. Utasikia wengine asema akiambiwa maneno ya haki na maneno ya kweli, asema maneno kama hayo, utatuambia nini bwana? Na hili miliona liko sana haswa katika ile miji kama miji ya pwani. Sijui kwa nini watu wa pwani pwani huku kwetu, hata mtu kama akusoma jua anasoma dini, ama mjaona hivyo? Huku kwetu ndio iko hivyo. Hata kama mtu hajaisoma dini yake, lakini ajiona anasoma dini, na sababu kubwa kabisa ni ukhurafi. Ukhurafi umewakinaisha watu kuwa wansoma. Ukhurafi kitu kibaya sana. Sasa ikiwa yule mwalimu wake yule khurafi ambaye mwenyewe maskini ni jahil, lakini ukiwasikia mtu atakwambia al-allama, na wewe basi al-alim, ikiwa huyu ni al-allama shafika ile sigha ya muntaha ya juu kabisa, basi wewe utakuwa alimu na wewe mwingine utakuwa ustadhi. Basi washajua kila kitu watu wa kwetu. Makosa hii si tabia ya Muislamu. Muislamu anapoambiwa haki hujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Na akaifuata ile haki bila kufanya kibri, bila ya kufanya kibri. Na mara nyingi husema kuwa ikiwa basi umetatizika, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi, ukiona kuna ikhtilaf, kuna dua ametufundisha, Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil fatir as-samawati wal ard anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi biidhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Kitu gani cha kuzuia wewe kumuomba Allah dua? Ukamuomba Allah, niongoze mimi nimetatizika, haki ni hii ama ni hii, niongoze. Wallahi muombe Allah kwa ikhlas na kwa ukweli, kwa uitaka haki, Allah atakuongoza katika haki. Allah karim subhanahu wa ta'ala, Allah mkarimu sana. We muombe Allah dua, usifanye kibri. Mtu amekujia na qala Allah wa qala rasuluhu, usiruke wahabi wewe. Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil, mpaka uombe ihdini lima ikhtalafa fi min alhaqi biidhnik. Muombe Allah hidayah, kisha uangalie Allah kama atakuongoza. Utakuja kujicheka baadaye. Kuna watu walikuwa katika batil, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa neema ya kuijua haki. Saa nyingine mtu ukaa peke yake kisha akacheka, wacheka nini? Yani sisi tulikuwa tukishindana na lile jambo liko wazi tu. Ndiyo ilivyo. Shetani humpambia mtu ule uovu anaoufanya, akaona ni njia ya sawa kabisa. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Wacha wewe na mimi na fulani na allani. Firaun, ikiwa kuna mfano mtu ataupiga wa mtu muovu, nafikiri kila mmoja aweza kupiga mfano mtu muovu. Bwana Firaun alikuwa muovu sana. Firaun alikuwa muovu sana. Lakini yule Firaun yule eti pia yeye awaambia watu wake, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Awaambia watu wake, mimi siwaongozi isipokuwa katika njia ya sawa. Kwa usitujilie hapo akasema kila mtu ajue ajione yuko kwenye haki, kwa hivyo kila mtu afuate. Hata Firaun pia yuko hivyo hivyo. Hata Firaun alikuwa yuona yuko sawa. Na hata hawa kufaru tulionao leo pia ajiona yeye yuko sawa katika kila anachokifanya. Mimi bwana niko sawa. Na uovu alionao uko wazi kabisa. Leo katika huu ulimwengu kufanyika mambo ya ajabu mengi sana. Wallahi, yani kufar ni kama wamekaa wakafikiria kuna gani katika madhambi hatujafanya tufanye. Hivi leo kuna baadhi ya nchi za kikafiri za ruhusu mpaka mtoto kumuoa mamake mzazi. Wewe uonaje? Ushaona kitendo kiovu kama hicho? Kuna baadhi ya wanyama hawafanyi hivyo, lakini kuna binadamu wafanya hivyo. Na yule usifikire yeye ajiona pia anachokifanya nini sawa tu, kama si sawa singefanya. Yeye ajiona kitu cha sawa tu. Sasa kuna kitu gani utatuambia wewe uko kwenye batil kwa kila mmoja ajione yuko sawa? Masala haendi hivyo. Usije ukafanya mambo hapa duniani, kesho akhira wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, ukakuta mambo ukuyepiga hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli. Na wewe zingatia katika kitabu cha Allah, utaona Allah ameyazungumza sana mambo haya. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Yani wewe tizama, mtu amepambiwa lile jambo lake ovu, aliona njema, ni jambo zuri. Na mifano kama hii munayo hai mingi. Kuna watu badala ya kuzikana huchomana. Wewe fikiria ndugu yako umeishi naye, umekulia naye, akafariki kabla yako, kwenda umtafutia mafuta umwagia ya taa ama petroli umwagia, kisha umchoma, kisha wewe unkaa pale uona raha, waona vile ulivyomfanya ni sawa sawa. Tena waona ndo yuenda peponi yule. Ama watu wafanyi. Basi kuna na wengine wabaya pia. Mtu anapofariki akatwakatwa. Nyinyi hamjaona ni katika ulimwengu vitu. Akatwakatwa viungo vyake, Kisha kuna wale ndege tena, ile miji ndege imekaa pale, matai yale vultures, kisha watupa zile nyama zake yualiwa. Hivyo ndio yuenda peponi mtu wao, aliwaliwa na wale vultures, na wao waangalia. Ama hakuna culture hizo? Ziko katika sehemu mbalimbali za ulimwengu, lakini wao waona kile wanachokifanya sawa kabisa, na unyama huwa wanaofanya sema sawa kabisa. Hebu fikiria wewe leo tuishi katika majzara wanaofanyiwa Waislamu wa Gaza, watu wanavyouawa, wale Mayahudi wale walivyowaovu khubatha, wao waona pia kile wanachokifanya sawa. Uwa, usibakishe mtoto wala mtu mzima wala mwanamke, uwa, aona sawa, bali afurahi, bali wafurahi. Hivyo waweza kuamini kwa ule uovu waliokuwa nao Mayahudi leo wameweka sehemu za kutizama Gaza vile wanavyouawa, wachukua watoto wao kutoka shuleni. Kuna tua yafanywa ya kuangalia wanavyouawa wa Palestina, alafu watoka pale wafurahi. Kuna watu waovu. Na yeye pia anachokifanya eti aona anachokifanya sawa kabisa, hakina makosa. Kwa usije hapo ukatuambia kuwa mimi ninavyoona ni sawa, si unavyoona wewe. Allah akuelekeza vipi na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, si tunavyoona mimi na wewe. Wewe na mimi tunamuona gani? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a au anania, ni watu wamefanya uovu, mbio zao zote zikienda patupu duniani. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao waona wanachokifanya ni kizuri kabisa. Hii ni Qur'ani yazungumza bwana. Mara ngapi wapitia wayahsabuna annahum muhtadun, na wao wadhania wanachokifanya wako sawa, kumbe wako katika ujinga kabisa na uovu kabisa. Kikubwa kinachowafunika watu katika kuijua haki ni ule uovu waliokuwa nao, mpaka nyoyo zimefanya kutu. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, ay min turahati almutaqaddimin. Hizi ni katika ngano na visa vya kijinga vya kiongo vya watu wa kale huko, hakuna ukweli ndani yake. Wa akhbari al-umam al-ghabirin, ni habari za umma tu waliopita hao. Laysa min indillah, hazitoki kwa Allah habari hizi. Asema hivyo takabburan wa inadan, kwa kibri na inad. Na hivi vitu viwili vapelekea watu wengi sana kuikataa haki, kibri na inad. Afanye kibri, na mwenye kufanya kibri hawezi kuikubali haki, bali kibri kimefasiriwa na Mtume sallam batarul haq wa ghamt an-nas. Wengi katika watu wafikiria kibri katika kudharau watu peke yake, bali ukiikataa haki wewe umefanya kibri. Na inad, aijua ile haki lakini afanya inad, aipinga tu kwa ajili ya kupinga. Na hawa pia wapo. Sasa hizi sifa si sifa ambazo Muislamu atakana awe nazo, ni sifa ambazo walionazo ni wale wanaokadhibisha. Kwa Allah atueleza maneno haya ili sisi pia tuwe mbali na watu hawa. Sisi ndio tunaisoma Quran, ndio tunaotakana kufaidika nayo kwa kujiweka mbali na watu kama hawa. Wallahu almusta'an. Haya ni maneno ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala katika kueleza hizi aya. Biidhnillah ta'ala kilichobakia tutakuja kusoma katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.